DW Idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya mchana.
Ni saa 7 kamili Afrika Mashariki, saa 6 kamili huko Afrika ya Kati. Hujambo msikilizaji, na karibu katika matangazo yetu ya mchana. Mimi ni Josephat Charo.
DW Habari za Ulimwengu.
Kwanza muhtasari wake, msomaji wako ni Yusra Buwayhid. Iran yatishia kutotimiza baadhi ya ahadi zake za makubaliano ya nyuklia. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wakutana Romania bila ya Uingereza kujadili mustakabali wa umoja huo. Na Mdude Nyagali, mkosoaji mkubwa wa rais wa Tanzania, apatikana akiwa hali mbaya. Habari kamili. Tehran. Baraza la Usalama la Taifa la Iran limeamua kusitisha mara moja baadhi ya ahadi zake ilizozitoa chini ya mkataba wake wa nyuklia na nyingine katika siku 60 zijazo iwapo hakutakuwa na hatua zozote kushughulikia mkwamo wa kiuchumi unaolikabili taifa hilo. Katika barua yake kwa mataifa yaliyoendelea kusalia kwenye makubaliano hayo ambayo Marekani ilijitoa, Iran imelalamika kusitasita kwa makampuni ya mataifa hayo kufanya biashara nayo. Viongozi wa China, Ufaransa, Ujerumani, Uingereza na Urusi wamepokea barua hiyo, lakini walengwa zaidi ni viongozi wa mataifa ya Ulaya walioshindwa kutimiza ahadi zao ambazo zingesaidia kufufua uchumi wa Iran. Wataalamu wameliambia shirika la habari la AFP kwamba mkataba huo wa nyuklia unazitaka nchi zilizoweka saini kuimarisha uchumi wa Iran, lakini makampuni ya nchi za Ulaya bado yanaogopa kufanya biashara na Iran kwa hofu ya kuwekewa vikwazo na Marekani. Washington. Wajumbe kutoka China na Marekani wanatarajiwa kuanza tena mazungumzo ya kibiashara masaa machache kabla ya Marekani kuziongezea ushuru bidhaa za Kichina, huku mvutano ukizidi kati ya mataifa hayo yenye uchumi mkubwa duniani. Maafisa wa mjini Beijing wamesema leo kwamba watalipiza kisasi iwapo Rais Donald Trump wa Marekani ataziongezea ushuru bidhaa za China, lakini hawakutaja watachukua hatua gani hasa. Mazungumzo hayo yanayoanza leo yalivurugika mapema wiki hii baada ya waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin na afisa mwingine anayehusika na mazungumzo hayo kuishutumu China kwa kutotekeleza ahadi zake ilizozitoa awali. Caracas. Maafisa wa upelelezi wa Venezuela wamemkamata kiongozi wa ngazi ya juu wa bunge linalotawaliwa na upinzani Edgar Zambrano, ikiwa ni hatua ya hivi karibuni dhidi ya wabunge walioamua kujiunga na vuguvugu lililoshindikana la kumwondoa madarakani Rais Nicolas Maduro mwezi uliopita. Zambrano ni naibu spika wa Juan Guaido, mtu anayetambuliwa kama kiongozi wa mpito wa Venezuela na mataifa zaidi ya 50 na ambaye aliongoza vuguvugu la kumwondoa madarakani Maduro mnamo Aprili 30. Rais wa Marekani Donald Trump amelaani hatua hiyo.
What's happening in Venezuela is disgraceful.
Kinachotokea nchini Venezuela ni aibu. Watu wanakufa, hawana chakula, hakuna maji. Hii ni moja ya nchi zilizo tajiri sana ulimwenguni, na sasa watu wanaishi vibaya sana, na tunafanya kazi kwa bidii juu ya tatizo hilo na tunajitahidi kwa wagumu.
And we're working hard on that problem, and we're being tough. We're being tough.
Kwa upande mwingine, mahakama kuu ya Venezuela iliwashtaki wabunge watatu kwa kuunga mkono uasi wa Guaido uliosababisha siku 2 za mapigano kati ya vikosi vya usalama na waandamanaji. Bucharest. Viongozi wa Umoja wa Ulaya wanakutana mji wa Sibiu wa nchini Romania hivi leo kujadili mwongozo wa kimkakati wa miaka ijayo. Mkutano huo wa kilele usio rasmi una lengo la kujadili mustakabali wa Umoja wa Ulaya baada ya Uingereza kujitoa. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May hatohudhuria mkutano huo. Viongozi wa mataifa 27 wanachama watajadili vipaumbele vya umoja huo katika miaka 5 ijayo. Miongoni mwa yatakayojadiliwa ni pamoja na utawala wa sheria, usalama wa ndani, uchumi, mazingira na mabadiliko ya tabia nchi, pamoja na nafasi ya Umoja wa Ulaya ulimwenguni.
Mkutano huo unafanyika kabla ya uchaguzi wa bunge la Ulaya utakaofanyika mwezi huu na ambao unategemewa kuleta mabadiliko makubwa katika taasisi mbalimbali za umoja huo. Msikilizaji, unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka hapa Bonn. Rio de Janeiro. Waendesha malori, wanasheria na wanasiasa ni miongoni mwa mamilioni ya raia wa Brazil wanaoruhusiwa sasa kubeba silaha za moto chini ya sheria iliyopitishwa na Rais Jair Bolsonaro ambayo inakosolewa na wataalamu wakisema ni kinyume na katiba na italeta vurugu na kusababisha mauaji. Bolsonaro anayeunga mkono umiliki wa silaha na ambaye ahadi zake za kutokomeza uhalifu zilimsaidia kuchaguliwa katika uchaguzi wa mwaka jana, alisaini sheria hiyo juzi Jumanne. Bolsonaro amejitetea kwa kusema uamuzi huo unaheshimu matokeo ya kura ya maoni ya 2005 ambapo karibu asilimia 64 waliikataa sheria iliyojumuisha miongoni mwa mambo mengine marufuku ya uuzaji wa silaha. Lakini wataalamu wameonya kwamba kulegezwa kwa vikwazo dhidi ya silaha kutachochea vurugu katika nchi ambayo tayari ina kiwango kikubwa cha mauaji duniani. Seoul. Korea Kusini imesema jirani yake Korea Kaskazini imerusha kombora lingine leo, ikiwa ni mara ya pili wiki hii. Kombora hilo limerushwa ikiwa ni masaa machache baada ya kuwasili mjini Seoul mjumbe maalum wa Marekani kwa Korea Kaskazini Stephen Biegun kwa mazungumzo na maafisa wa Korea Kusini kuijadili Korea Kaskazini na mpango wake wa makombora na silaha za nyuklia. Jumamosi iliyopita, Korea Kaskazini pia ilifanya zoezi la kijeshi na kurusha makombora kadhaa, mojawapo likiaminiwa kuwa ni la masafa mafupi. Ni ziara ya kwanza ya Biegun mjini Seoul tangu mkutano wa kilele wa Hanoi kati ya Marekani na Korea Kaskazini kumalizika bila mafanikio. Katika mkutano huo, Kim Jong Un alisema atasitisha mpango wake wa nyuklia pale Marekani itakapoiondolea nchi yake vikwazo. Na hatimaye Dar es Salaam. Mmoja wa wakosoaji wakuu wa Rais John Magufuli wa Tanzania ambaye alishukiwa kutekwa takriban wiki moja iliyopita amepatikana usiku wa kuamkia leo akiwa amepigwa vibaya na sasa amefikishwa hospitalini, kwa mujibu wa chama kikuu cha upinzani nchini humo. Taarifa iliyotolewa na Chadema inasema Mdude Nyagali, ambaye pia mfuasi wa chama hicho, alikamatwa na watu wanne waliokuwa na silaha wakati akitoka kazini huko Mbozi, kusini magharibi mwa Tanzania, siku ya Jumamosi. Katibu mkuu wa Chadema Vincent Mashinji ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Nyagali amepigwa vibaya na hawezi hata kutembea. Na huu ndio mwisho wa habari.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Mwanaharakati wa chama cha upinzani huko nchini Tanzania Chadema, Mdude Nyagali apatikana akiwa hai. Wakili wake anasemaje?
Kimsingi hali yake sio nzuri, hilo ndio jambo ambalo tunaweza tukalisema, lakini sasa hatujui kwa kiasi gani ameumia au kwa kiasi gani amepata madhara.
Rais wa Kenya na naibu wake waongezewa mishahara na mwili wa Dr. Reginald Mengi wazikwa leo huko Moshi, Tanzania. Asante sana msikilizaji kwa kuichagua idhaa ya Kiswahili ya DW mchana huu. Mimi ni Josephat Charo na nakukaribisha moja kwa moja. Tuanze na uchambuzi wa ripoti zetu. Tuanzie huko nchini Kenya. Swala la malipo ya viongozi wa Kenya limechukua sura mpya baada ya kubainika kuwa rais na naibu wake wanajiandaa kuongezewa asilimia 3.9 ya mshahara. Itakumbukwa kuwa wawili hao walipunguziwa mshahara mwaka 2017 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8. Wakati huo huo, wabunge nao wanapania kujiongezea hela za kufadhili afisi zao za mikoani ifikapo Julai mwaka huu, huku spika wa bunge la taifa akiunga mkono mapendekezo hayo. Kutoka Nairobi, Thelma Mwadzaya anaarifu zaidi.
Viongozi hao wawili wakuu wa serikali watapokea jumla ya shilingi milioni 38 za marupurupu na mshahara kwa mwaka kuanzia mwezi wa Julai. Kiasi hicho cha fedha bado kiko chini ikilinganishwa na kabla alipopunguziwa mshahara mwaka 2017. Kulingana na nyaraka za Wizara ya Fedha ambayo DW imeziona, mishahara ya viongozi hao wawili wa serikali kwa pamoja itaongezeka kutokea shilingi milioni 36.6 hadi 38 kwa mwaka. Mwaka 2017, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walipunguziwa mishahara kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 8 ili kupunguza mzigo wa mishahara ya viongozi. Kwa mantiki hii, mshahara wa rais ulipunguzwa kutokea milioni 1.65 hadi milioni 1.44 kwa mwezi na naibu wake kupunguziwa kutokea milioni 1.4 hadi milioni 1.23. Miezi mitano iliyopita, Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na haya kusema kuhusu nyongeza mshahara.
Huyo mwananchi hangekuwa na shida hata kama unajilipa milioni 1 kama yeye umemtengenezea yake. Lakini sasa jameni, mwananchi ni maskini, hana hata ya kukula, lakini akifungua gazeti ya, anaona wajumbe wamejipatia pesa. Mimi sina vita na mtu.
Kwa upande mwingine, wabunge wanajipangia shilingi bilioni 7.9 kugharamia maandalizi ya afisi zao za mikoani, kadhalika malipo ya wasaidizi wao kuanzia Julai mwaka huu. Tume ya kuwaajiri wabunge PSC inasaka ridhaa ya watunga sheria kuiongeza bajeti yao ya operesheni kwa shilingi milioni 440. Kwa sasa wabunge wametengewa shilingi bilioni 6.8. Spika wa Bunge la Taifa aliye pia mwenyekiti wa tume ya PSC Justin Muturi anaunga mkono mapendekezo hayo.
Cabinet secretary akiteuliwa anapewa pia milioni 5 anunue gari lake binafsi, na unajua magari za serikali na mafuta na wale watumishi ambao wanahudumia yeye ni ngapi. Lakini hii milioni 5 ikipewa mbunge moja aajiri driver ajiwekee mafuta, imekuwa ni swala tata. Je, kwa nini?
Ifahamike kuwa mfanyakazi wa mbunge anayelipwa hela nyingi zaidi anapokea shilingi 65,000 na wa kima cha chini zaidi anapokea shilingi 20,000. Hata hivyo, shilingi bilioni 3.7 pekee ndizo zilizotengewa miradi ya maendeleo kati ya hela hizo zinazotafutwa. Tayari wabunge wanapewa mkopo wa gari usiotozwa kodi, hela ya usafiri, malipo ya uzeeni na kadhalika, posho za kuhudhuria vikao vya kamati za bunge. Kimsingi, kila mbunge anajikusanyia shilingi milioni nzima kila mwezi. Thelma Mwadzaya, DW, Nairobi.
Tukiondoka Nairobi tuelekee huko Tanzania. Kijana Mdude Nyagali, shabiki na mfuasi wa chama cha upinzani nchini Tanzania Chadema, amepatikana leo katika eneo la Inyala, Mbeya vijijini. Mdude alitoweka siku ya Jumamosi jioni wiki iliyopita huko Vwawa, Mbozi, mkoani Songwe, ikidaiwa alitekwa na watu wasiojulikana. Mawakili wa Mdude walikuwa wamewasilisha shauri mahakamani kutaka mamlaka husika ziwajibishwe, na kesi hiyo ilikuwa imepangwa kusikilizwa hivi leo jijini Dar es Salaam. Nimezungumza hivi punde na wakili Jebra Kambole, mmoja wa mawakili wa Mdude, ambaye kwanza alikuwa na haya ya kueleza.
Kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Mbeya, Mpaluka Saidi Nyagali au alimaarufu Mdude alionekana maeneo ya Mbeya kwa siku ya jana usiku, na kabla hapo alishakuwa ametoweka, na juhudi nyingi sana tulizifanya za kuweza kumtafuta, lakini tulishindwa kumpata mahali alipo.
Na hii ina maana gani? Maana tunafahamu kwamba mlikuwa mmefungua kesi ambayo ilikuwa inatakiwa kusikilizwa hivi leo.
Kimsingi ni kwamba ni maombi ambayo tulikuwa tumepeleka mahakamani ambayo yanafahamika kama habeas corpus, au maombi ya kutaka mtu ambaye haonekani au yuko mahali alipo kwenye mamlaka mbalimbali aweze kuletwa mahakamani na mahakama iweze kuangalia kama ameshikiliwa kihalali au sivyo halali, au mamlaka ambazo zinatuhumiwa kumshikilia ziweze kuleta majibu. Kwa hiyo tulifungua kesi ambayo ilisajiliwa jana, lakini tulifungua toka siku ya Jumatatu. Tumetumia nguvu sana ili kuweza kupata namba, ikasajiliwa kama kesi namba 93 ya mwaka 2019, na tulikuwa tumefungua dhidi ya mwendesha mashtaka mkuu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkurugenzi wa usalama wa taifa, waziri wa mambo ya ndani, lakini pia na mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai Tanzania DCI, kwamba hawa ni mamlaka ambazo zina jukumu la usalama wa raia na mali zao. Tukidai mahakamani na kuomba kwamba waletwe, lakini pia mahakama itamke kwamba hawa wadaiwa ni watu ambao wana jukumu la ulinzi na usalama wa Watanzania wote, ikiwepo pamoja na Mdude.
Sasa kipi kitakachofuata?
Baada ya kesi yetu kupangiwa kwa Mheshimiwa Jaji Dimelo, maombi yetu sisi bado tunajadiliana, lakini tunaamini yanapaswa kuendelea mahakamani kwa sababu baadhi ya maombi ni maombi ambayo ni endelevu. Kuna maombi ambayo tunataka mahakama itamke kwamba wadaiwa wana jukumu la ulinzi na usalama wa raia na mali zao, ikiwemo pamoja na Mdude.
Ni mambo ambayo tunataka serikali ijibu chini ya kiapo.
Aha. Muna mawasiliano yoyote na mteja wenu ambaye inasemekana bado yuko katika maeneo ya Mbeya, hospitali akiendelea kupata matibabu?
Kwa sasa bado tunawasiliana na viongozi wa Chadema ambao wako maeneo ya huko, wanatupa taarifa, lakini kwa hali yake haijawa nzuri sana kuweza kuanza kuwasiliana kwenye simu, lakini kimsingi bado tuna mawasiliano na ndugu na watu wengine wa karibu ambao wanafuatilia hili suala.
Ni mipango ipi ya matibabu iliyopo? Je, mnafikiria kumhamisha pengine Dar es Salaam au eneo lingine lolote kwa matibabu mazuri zaidi?
Kimsingi ni jambo ambalo tunalijadili bado kujua namna gani tunaweza kufanya. Kwa hiyo hatuna taarifa sahihi za namna gani kitafanyika kwa sasa, lakini tutapokuwa na taarifa sahihi tutazitoa kwa umma uweze kujua. Lakini kimsingi anahitaji matibabu, anahitaji sapoti kwa wakati huu, na hatujui amefanyiwa nini huko aliyokuwepo. Inawezekana amepewa vitu ambavyo haviko sahihi ambavyo vinaweza kumaliza baadaye. Ni mambo ambayo tunajaribu kuangalia kwa namna gani ili mwisho wa siku Watanzania wote tuwe salama.
Hamjakuwa na uhakika lakini kuhusu hali yake hasa ilivyo hivi sasa?
Kimsingi hali yake sio nzuri, hilo ndio jambo ambalo tunaweza tukalisema, lakini sasa hatujui, unajua majibu ambayo yanahitaji majibu ya kitabibu kujua kwa kiasi gani ameumia au kwa kiasi gani amepata madhara, ni jambo ambalo linahitaji utaalamu kidogo kuliko maneno ya kawaida, lakini hali yake sio mtu wa kawaida ambaye unaweza ukasema yuko salama.
Wakili Jebra Kambole, kama nilivyozungumza naye kuhusu suala la Mdude Nyagali ambaye amepatikana huko Mbeya. Na msikilizaji, tukibakia huko huko Tanzania, mwili wa marehemu Dr. Reginald Abraham Mengi huko katika kanisa la Kiinjili la Kiluteri Tanzania KKKT usharika wa Moshi mjini kwa ibada ya mwisho kabla kuzikwa baadaye leo. Mengi aliyekuwa mwenyekiti mtendaji na mmiliki wa makampuni ya IPP alifariki dunia Alhamisi tarehe 2 mwezi huu huko Dubai. Tunaungana hivi sasa na mwandishi wetu Veronica Natalis akiwa katika eneo kunakofanyika ibada hiyo. Naam, Veronica, kama unanisikia, hebu tueleze kinachoendelea hapo ulipo.
Asante sana Charo. Hapa katika kanisa la KKKT usharika wa Moshi mjini ni kwamba kinachoendelea sasa hivi ni salamu za rambirambi ambazo zinatolewa na viongozi mbalimbali wa serikali, vyama vya siasa pamoja na ndugu jamaa na marafiki wa familia. Na kabla ya hizi salamu za rambirambi kulitanguliwa na kuaga mwili, na walioshiriki ni wananchi wengi kabisa wa mkoa huu wa Kilimanjaro, mikoa jirani kama vile mkoa wa Manyara, mkoa wa Arusha na maeneo mengine ya Tanzania. Walikuwa ni wengi sana, na zoezi la kuaga mwili lilianza toka majira ya saa 2 asubuhi na limekamilika majira ya saa 6 kasoro hivi mchana. Kwa hiyo watu walikuwa ni wengi sana, na mpaka sasa hivi watu ni wengi kabisa ambao wako hapa kanisani kwa ajili ya kuweza kuhudhuria tukio hili muhimu kabisa.
Ratiba ikoje ya maziko?
Mara baada ya kutolewa kwa salamu za rambirambi ambazo zinaendelea mpaka hivi sasa, kunatarajiwa kuwepo kwa ibada sasa ya kuombea mwili wa marehemu na baadaye utapelekwa katika kijiji cha Kisereni kule Machame, nyumbani kwao na marehemu kwa ajili ya maziko. Na Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa anatarajia kuongoza maelfu ya Watanzania ambao wamehudhuria katika ibada hii na baadaye katika mazishi huko katika kijiji cha Kisereni.
Hali yenyewe unaweza kuieleza vipi hapo ulipo? Bila shaka ni huzuni kubwa na watu ni wengi kama ulivyotaja. Unaeleza vipi swala la usalama?
Ndiyo Charo, kama ulivyosema ni kwamba kwa kweli wananchi wamefika kwa wingi sana, tofauti na vile ambavyo ilitarajiwa. Wanamwelezea Dr. Mengi kama ambavyo watu wengine wamemwelezea hapo kabla kwamba alikuwa ni mtu ambaye anajali sana makundi ya watu maalum kama vile walemavu, alikuwa anajali maskini, vikundi vya kina mama, amekuwa akisaidia watu mbalimbali katika maeneo mbalimbali. Alikuwa ni mtu wa kujitoa, alikuwa ni mtu ambaye kwa kweli hana dharau, hajivuni, japo alikuwa ni mtu ambaye ana nafasi ya pesa nyingi. Kwa hiyo tabia hizo ni miongoni mwa vitu ambavyo watu vimewagusa kuja kwa wingi sana hapa katika kuaga mwili huu na baadaye katika maziko. Na katika salamu za rambirambi, viongozi ambao wamekwisha kutoa kwa sasa hivi ni viongozi wa serikali, baadhi wakuu wa wilaya hizi kutoka katika mikoa ya Arusha, Kilimanjaro pamoja na Manyara, lakini vile vile kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Tanzania Freeman Mbowe naye pia ameshiriki kutoa salamu zake za rambirambi. Na hapa viongozi wengine ambao wameshiriki ni Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai pamoja naye katibu mkuu wa CCM pia namuona hapa.
Aha. Naam.
Haya, asante sana Veronica Natalis. Utaendelea basi kutujuza kile kinachoendelea katika maeneo hayo ya Moshi. Msikilizaji, unaendelea kusikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW moja kwa moja kutoka hapa Bonn.
DW tunavuma kwa kishindo.
Ni saa 7 na dakika 19, bado unaendelea kuisikiliza idhaa ya Kiswahili ya DW. Kamati ya sheria bunge la Marekani imepiga kura kumwajibisha mwanasheria mkuu William Barr kwa kulidharau bunge baada ya kukaidi agizo la kutoa ripoti isiyohaririwa kuhusu uchunguzi wa madai ya Urusi kuingilia uchaguzi wa Marekani wa mwaka 2016. Ripoti kamili anayo Jacob Safari.
Kura hiyo ya jana ilihitimisha siku iliyoshuhudia mzozo unaozidi kuongezeka baina ya Wademokrat na Rais Donald Trump, ambaye kwa mara ya kwanza katika uongozi wake alitaja msingi wa fursa ya pekee anayokuwa nayo rais, akidai ana haki ya kuzuia wabunge wasiipate ripoti nzima ya uchunguzi wa Mueller kuhusu Urusi kumsaidia katika uchaguzi uliopita. Mwenyekiti wa kamati hiyo Jerrold Nadler amesema hatua ya wizara ya sheria ya Trump ni ishara mpya iliyo wazi ya rais huyo kulinyima bunge haki yake ya kikatiba ya uangalizi kwa uongozi.
This was a very grave and momentous step that take today,
Hii tuliochukua leo ilikuwa hatua kubwa sana, kumpata na hatia ya kutotii bunge mwanasheria mkuu wa Marekani. Hatupendelei kufanya hivi, ila hatuna namna. Mwanasheria mkuu Barr amethibitisha kwamba yeye ni mwanasheria wa Rais Trump na si mwanasheria mkuu wa Marekani kwa kuudanganya umma mara mbili kuhusiana na yaliyomo katika ripoti ya Mueller.
General Barr, having proved himself to be a personal attorney of President Trump rather than the Attorney General of the United States, by misleading the public as to the contents of the Mueller report twice.
Nadler amesema hatua ya Trump ya kulizuia bunge katika kila uchunguzi ni kama udikteta ambao hauwezi kukubalika. Lakini mbunge huyo hakutoa jawabu alipoulizwa kuhusiana na kuzindua mchakato wa kujaribu kumwondoa madarakani Trump. Trump ambaye atakuwa anatafuta kuchaguliwa kwa mara ya pili katika uchaguzi wa mwaka 2020 amezuia chunguzi kadhaa zinazofanywa na wabunge wa chama cha Democratic kama ripoti hiyo ya Mueller, ulipaji wake wa kodi na rekodi zake za zamani za kifedha. Wakati huo huo, kamati ya ujasusi ya Seneti inayoongozwa na Warepublican nchini humo imechukua hatua ya kushangaza ya kumuita mwanawe Trump, Donald Trump Jr., kutoa ushahidi kama sehemu ya uchunguzi wake wa Urusi kuingilia uchaguzi uliopita wa Marekani. Trump Jr. mwenye umri wa miaka 41 amewahi kutoa ushahidi faraghani mara moja katika kamati hiyo na aliulizwa kuhusu mkutano aliohudhuria katika jengo la Trump Tower pamoja na maafisa wengine wa kampeni ya Trump na wakili mmoja wa Urusi Juni 9 mwaka 2016. Wakuu wa kamati hiyo hawakuthibitisha ni kipi wanachotaka kujadili na mwanawe Trump wa kwanza ambaye kwa sasa ndiye anayeongoza makampuni ya Trump.
Ni Jacob Safari. Tukamilishe na ripoti kuhusu swala la Iran. Umoja wa Ulaya na mawaziri wa mambo ya nje wa Ujerumani, Ufaransa na Uingereza wamesema bado wanayazingatia makubaliano ya nyuklia ya Iran, lakini hawakubaliani na muda wa mwisho uliotolewa na Iran. Mengi zaidi na Sudi Mnette.
Taarifa ya pamoja ya wadau hao inasema haikubaliani na muda uliowekwa na Iran na kwamba watalifuatilia kwa kina taifa hilo katika kusimamia utekelezaji wa makubaliano ya nyuklia kwa mujibu wa miongozo ya kanuni za usimamizi za kimataifa. Wamesema wamesikitishwa na kitendo cha Marekani kuliwekea tena vikwazo taifa hilo baada ya Rais Donald Trump kujiondoa katika makubaliano ya nyuklia na kuongeza kwamba wataendelea kuwa thabiti kuyalinda na kuyatekeleza makubaliano ya mpango wa nyuklia wa Iran. Kwa kauli moja, wamesisitiza kuitaka Iran kuendelea kuyatekeleza majukumu yake kwa ukamilifu kama ilivyo sasa chini ya makubaliano ya JCPOA, yaani mpango wa utekelezaji wa pamoja ambao unafahamika pia kama mpango wa nyuklia, na kujiepusha kabisa na hatua yoyote itakayoweza kuyavuruga. Aidha, wameyataka mataifa ambayo hayamo katika mpango huo kuacha kufanya vitendo ambavyo vitaathiri uwezo wa mataifa yanayoshiriki kufanikisha majukumu yao. Awali hii leo, Baraza la Usalama wa Taifa la Iran lilisema nchi hiyo itaanza kujiondoa katika makubaliano ya nyuklia mwaka 2015 ambayo yanaizuia Iran isitengeneze silaha za nyuklia kama mataifa hayo makubwa hayatatoa unafuu kwa kuliondolea vikwazo taifa hilo kama walivyokubaliana. Kiongozi wa chama cha mrengo wa kati kulia EPP katika bunge la Ulaya Manfred Weber amesema kauli hiyo ya Iran haitoi matumaini ya kupunguza mvutano Na kuongeza kusema kuwa Ulaya lazima iwe kiini cha diplomasia. Kauli ya Iran haiwezi kusaidia.
Nafikiri Umoja wa Ulaya lazima uanze tena mazungumzo na marafiki zetu wa Iran kwa sababu hatutaki kuona aina yoyote ya mivurugano ya kikanda.
Iran ilitangaza kuchukua hatua zaidi kama mataifa hayo ya Ulaya yatashindwa kutimiza wajibu wake wa kupunguza athari za vikwazo ilivyowekewa katika kipindi cha siku 60 zijazo. Maeneo ambayo yameathirika zaidi ni sekta ya uzalishaji mafuta na kibenki. Hata hivyo, mtaalam kutoka mtandao wa European Leadership Network unaojihusisha na masuala ya sera barani Ulaya, Axel Hellmann, anasema Iran bado haijachukua hatua yoyote hadi sasa ambayo inaweza kusababisha kitisho katika uendelezaji wake wa mkataba wa nyuklia.
Naam, msikilizaji, namwona John Juma yuko tayari kabisa hapa kutueleza kinachoendelea katika mitandao. John,
Asante sana Josephat Charo. Wanasema hayawi hayawi, na ndivyo hali ilivyokuwa katika uwanja wa Anfield jana, mechi ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa Ulaya raundi ya pili kati ya Ajax na Tottenham, na Tottenham kupewa ushindi baada ya wingi wa magoli ya ugenini, sio?
mwisho huwa wamepata ushindi.
Mitandaoni watu wanazungumzia sana mechi hiyo, na hata katika mechi jana, kumbuka kinachozungumzwa sana ni kwamba namna ambavyo timu zilizoshindwa katika raundi ya kwanza zinarudi na kushinda ushindi ambao haukutarajiwa kabisa.
Ndio, ndio.
Na nchini Kenya kinachozungumzwa zaidi ni kuhusu wachezaji wawili ambao wana asili ya Kenya, nao ni Victor Wanyama ambaye na Origi.
Aha. Naam. Na Origi
Victor Wanyama hakika ni nahodha wa timu ya taifa ya Harambee Stars, na Divock Origi ambaye japo uraia wake ni Ubelgiji lakini baba yake bila shaka.
na saba ya Kenya.
Kwa hivyo watu wanatazama mechi fainali kati ya Tottenham na Liverpool kuwa kama mashemeji dabi ya Kenya kati ya Gor Mahia.
Aha.
Tuachane na hayo. Tanzania, mitandaoni ya kijamii watu wanazungumzia kupatikana kwa kijana Mdude Nyagali akiwa hoi. Josephat, umefanya mahojiano na baadhi ya maswali uliotaka kujua toka kwa wakili wake, ni miongoni mwa mambo watumiaji wa mitandao ya kijamii pia wanaulizana.
Mhm.
Kadhalika, tukisalia nchini Tanzania, watu wanazungumzia ibada ya mazishi ya marehemu Reginald Mengi.
Naam.
Huyu namfahamu, alikuwa mwenyekiti mtendaji wa kampuni za IPP na leo anazikwa.
Ndio. Naam, John, basi wacha nikukate hapo na tusome haraka haraka pa baadhi ya maoni ambayo yametufikia, nikianza na WhatsApp. Frank Shiku Mpenda Kachumbari wa Kahama, Shinyanga, Tanzania anasema pole sana Mdude Nyagali kwa kilichokupata. Mwenyezi Mungu atakusimamia, utarejea kwenye afya yako. Mengine tuviachie vyombo vya usalama vifanye uchunguzi wake. Ishengoma Kasenene wa Kawe, Dar es Salaam, Tanzania anasema hakika jeshi la polisi na vyombo vya ulinzi vinapaswa kulaumiwa juu ya utekwaji wa Mdude wa Chadema. Filbert Jonathan Chenshambi wa Nshamba, Muleba, Kagera, Tanzania anasema Uhuru Kenyatta na William Ruto mshahara wao ulioongezwa ni haki yao, maana wizara ya fedha imejidhihirisha ina miradi ya maendeleo isikwame.
Mashabiki Subi Mkonole wa Sengerema, Mwanza, Tanzania anasema hakika kupatikana kwa Mdude ni jambo jema, lakini uchunguzi unapaswa kufanyika kwa kina zaidi. Goligota Magabe wa GGM Unit Geita, Tanzania anasema mamlaka husika ya masuala ya ulinzi nchini Tanzania inapaswa isimame imara katika kulinda raia wake na masuala ya utekaji nyara, lakini sasa tatizo hili la watekaji wasiojulikana litafika lini mwisho? Maana kila kukicha tatizo hilo huzidi hapa nchini. Dr. Said Mfinanga wa Moshi, Tanzania anasema pole sana Mdude Nyagali kama kweli ulitekwa, maana siku hizi kila mtu anasingizia kutekwa hapa Tanzania.
Miraji Zakaria Mjwaga wa Itigi, Singida, Tanzania anasema marais wote wa Afrika wangekuwa wanapokea mshahara ambao hauzidi milioni 5 basi. Kashinje mjomba wa watu anatokea Kahama, Shinyanga, Tanzania. Yeye anasema wizara ya fedha ya Kenya inatakiwa mshahara huo uliopangwa kuwaongezea Rais Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto ingewapa walinzi wa usalama wa taifa. Haya, Mwalimu Kennedy Mpemba mkazi wa Kagongwa, Kahama, Tanzania anasema kila Kila la heri kamati ya sheria ya bunge la Marekani kwenye upigaji kura wenu. Kama mkifanikisha, basi mwajibisheni mwanasheria mkuu wa nchi yenu kulidharau bunge. Tunakamilisha sehemu hii ya kwanza ya kukusomea maoni yako msikilizaji, endelea kuwa nasi.
DW Mbiu ya Mnyonge.
China inaripotiwa kuongeza mbinyo wake dhidi ya jamii za wachache za Waislamu wa Uighur, Kazakh, Kyrgyz na Hui kwenye jimbo lake la kaskazini magharibi la Uighur. Kwenye Mbiu ya Mnyonge hivi leo tunaangalia uvunjaji huu wa haki za binadamu unaofanywa na moja ya mataifa makubwa kabisa ulimwenguni na namna ambavyo kimya cha majirani zake kinavyochangia kwenye mateso dhidi ya wanawake, watoto na vijana wasiokuwa na hatia. Naitwa Mohammed Khelef, karibu tuwe sote.
Wanangu walibakia nyumbani China, sijui kilichowatokea, ama ikiwa wako skuli au wamepelekwa kwenye kambi, sijui.
Aishan Mehmet Rasul aliwahi kuwekwa kwenye mahabusu ambazo China inasema ni kambi za kuwapa elimu mpya vijana wa jamii ya Uighur na jamii nyingine za wachache, wengi wao wakiwa Waislamu, kusini magharibi mwa taifa hilo. Kambi hizi hasa zilianza kazi mwaka 2014 lakini zikaanza kupata umashuhuri mwezi Agosti 2016 pale mwanasiasa mwenye msimamo mikali Chen Quanguo alipochukua utawala wa jimbo la Xinjiang. Makambi haya yanaendeshwa kwa usiri mkubwa, na ni bahati mbaya kwa China kwamba baada ya miaka 5 ya ukandamizaji wake kwa raia hao ambao kinyume na sehemu kubwa ya Wachina wengine ni waumini wa Kiislamu, sasa wafungwa wanaopata fursa ya kukimbia kama huyo Aishan wanaweza kuiambia dunia yale yanayoendelea ndani ya makambi hayo.
Mule kambini tulikuwa hatuwezi kutikisika, hata kugusa nyuso zetu, tulikaa kitako kimya tu. Huwezi ukigeuka nyuma kuangalia kwengine, tulilazimika kukaa kimya kwa masaa 8 hadi 9. Kiti ni kigumu, tukisimama miguu haikai sawa, huwezi kutikisika. Kamera za siri zipo kila mahala. Mtu akijigusa au kutikisika anaadhibiwa kwa kuongezewa siku 10 za kifungo chake.
Hata baada ya kufanikiwa kwa mara ya kwanza kutoka kwenye kambi hiyo na kuingia nchini Kyrgyzstan alikoomba kupatiwa uraia, serikali ilimtaka arejee China kuleta baadhi ya nyaraka, jambo ambalo lilimwingiza tena mikononi mwa mamlaka za China zilizomfunga tena kwenye kambi ile ile aliyokuwa ameikimbia. Hivi sasa ana miaka 54 na anauza matunda kwenye mitaa ya Bishkek, mji mkuu wa Kyrgyzstan, lakini nafsi yake yote iko China ambako watoto wake wako na hajui kama ameshikiwa na dola ama la. Watoto hawa ni sehemu ya mamia kwa maelfu ya Waiguru waliokimbilia Uturuki, na hapa wakiwa umbali wa kilomita 5,000 kutoka nyumbani kwao Xinjiang, wanasoma kwa lugha yao ya asili. Shemsinur Oziur ni mwalimu wa wanafunzi hawa ambao wengine wazazi wao bado wanashikiliwa kwenye mahabusu nchini China.
Şimdi burada 4 tane öğrencimizin
Hivi sasa tuna watoto 4 ambao baba zao wako jela, na kwa jumla wote hapa wana jamaa zao ambao ama wamefungwa jela moja kwa moja au wamewekwa kwenye makambi nchini China.
Na hata yeye mwenyewe mwalimu huyo ni kama walivyo mamia ya wanafunzi wake, hajawasiliana na familia yake iliyoko Xinjiang kwa zaidi ya miaka 2 sasa, kwani ukiwa kwenye eneo hilo kupokea tu simu kutoka nje ya nchi au hata kuonesha ishara ya kuwa muumini kamili dini yako kunatosha kupeleka kwenye makambi hayo.
Hükümet zaten onlara polis.
Serikali ya China inawazuia kuzungumza nasi, inawatumia maafisa wa polisi kuwaambia kuwa kuzungumza na watu wanaoishi nje kumekatazwa.
Kama ilivyokuwa kwa Aishan Mehmet Rasul aliyeweza kutoroka makambi hayo na kukimbilia Kyrgyzstan, Gulbahar Lilova naye alitolewa baada ya shinikizo kubwa la nchi yake Kazakhstan, akiwa ameshawekwa kizuizini kwa mwaka mmoja na nusu akituhumiwa kwa ugaidi. Mwanamke huyu mwenye umri wa miaka 55 anavalia hijabu, miwani na jilbabu kila wakati. Anasema huo ni utambulisho wake na alikataa kata kata kuuvua licha ya kuteswa sana kwenye kambi aliyofungiwa. Alipotoka alihakikisha kuwa anatoroka daftari la majina ya wenziwe aliowacha matesoni.
Ismlarini unutib qolmay deb nima sababdan
Sikutaka kuwasahau wenzangu, kwa hivyo niliandika majina, umri na sababu za kukamatwa kwao. Nina majina 200. Huyu hapa ni msichana ambaye alikuwa sekondari ya juu. Alikamatwa kwa kuwa ndani ya simu yake waliona ana WhatsApp.
Mbali ya mateso ya kupigwa alipokuwa kizuizini, Gulbahar alikuwa pia akilazimishwa kuimba wimbo wa taifa wa China, kuangalia vipindi vya televisheni vya propaganda zikiwemo hotuba za Rais Xi Jinping licha ya kuwa yeye si Mchina, na pia kuandika tamko la kukiri makosa mara mbili kwa siku. Hadi sasa hajui hatima ya wale wengine 200 aliowacha jela, lakini katikati ya machozi anasema kila mara huzikumbuka nyuso zao popote alipo.
Ko'zlarimga qon bo'lib ketganlar, ashlar
Nyuso zao zilikuwa zimeenea damu walipotoka kwenye mahojiano. Kamwe sitasahau walipokuja na damu zao zinatiririka. Siwezi kuwasahau.
Umoja wa Mataifa na mashirika ya habari ya kimataifa yanaripoti kwamba wanaoshikiliwa kwenye makambi hayo ni takribani watu milioni 3. Sio tu Waislamu wa jamii ya Uighur bali pia Kazakh, Kyrgyz, Hui na wengine wa jamii za Kituruki na hata wasiokuwa Waislamu kama vile jamii ya wachache ya Wakristo. Lakini serikali ya China kamwe haitaki kukubali kwamba inawashikilia raia wake wenye imani tofauti za kidini kwenye makambi haya ya mateso ambayo yenyewe inasema ni vituo vya kuwapa elimu mpya vijana ili kuwaondoa kwenye mawazo ya kuwa magaidi. Badala yake, msemaji wa wizara ya mambo ya kigeni ya China Lu Kang anasema vyombo vya habari vya nje vinalikuza jambo hili pasina mantiki yoyote.
我们已经在这儿多次介绍过，新疆自治区政府也
Kwa muda mrefu sasa, baadhi ya vyombo vya habari vinashikilia habari za upande mmoja kuhusiana na vituo vya mafunzo na elimu mpya vya Xinjiang. Serikali ya China imetumia rasilimali nyingi kufuatilia mambo haya ili kuyaweka sawa, lakini hata baada ya kuweka sawa, bado hatuoni mabadiliko kwenye kuripoti kwenu. Hamuitendei haki China.
Hata hivyo, wakati Lu Kang akitaka China itendewe haki kwa kuripotiwa tofauti na kile kinachosemwa na waliopitia kwenye makambi hayo, Malik Hulu Yusuf na mkewe Ozarbai Kizazar wanaoishi sasa Kyrgyzstan hawajapata habari za jamaa zao kwa muda mrefu baada ya kukamatwa na mamlaka za China na kupoteza haki ya kuwasiliana nao.
Мурда WeChat менен байланышчубуз, азыр WeChatтарын бүт баары өчүрүп.
Mwanzoni tulikuwa tukiwasiliana na WeChat na sasa WeChat imeondolewa kwa wote wenye jamaa zao nje ya nchi. Nilipowauliza kwa nini mumeacha kuwasiliana nasi, jamaa zangu waliniambia walilazimika kufanya hivyo kwani waliamriwa kwamba kuwasiliana na walioko nje ni kujikaribisha na ugaidi.
Kile kinacholalamikiwa na wanaharakati wa haki za binadamu ni ukimya wa mataifa madogo na makubwa duniani linapohusika suala hili. Kuwashikilia zaidi ya raia milioni 1 kwa wakati mmoja kwa sababu za imani zao za kidini, hapana shaka ni uvunjaji wa kutisha wa haki za binadamu. Lakini uzito wa China kwenye uchumi na siasa za kilimwengu umelifanya taifa hili kuwa sawa na mkasa wa Marekani na kambi yake ya Guantanamo. Hakuna nchi inayoinua mdomo kuikemea zaidi ya Uturuki ambayo mnamo mwezi Februari ililaani vikali kile kinachotendwa na mamlaka za China dhidi ya Waislamu wa jamii ya Uighur kupitia kwa waziri wake wa mambo ya kigeni Mevlut Cavusoglu.
When it comes to China, the findings of the report of the UN Committee on the Elimination of Racial Discrimination and several other reports regarding human rights violations against Uyghur and other Muslim communities in Xinjiang Uyghur Autonomous Region are cause of concern.
Linapokuja suala la China, ugunduzi wa ripoti ya kamati ya Umoja wa Mataifa juu ya ubaguzi wa kidini na uvunjwaji wa haki za binadamu dhidi ya Uighur na jamii nyingine za Waislamu katika mkoa wa Uighur wa Xinjiang linatupa wasiwasi mkubwa. Kwa hivyo tunaitolea wito China kuheshimu haki za binadamu ukiwemo uhuru wa kidini na pia ilinde utambulisho wa kitamaduni wa Uighur na Waislamu wengine.
Therefore, we encourage China and Chinese authorities and expect that universal human rights, including freedom of religion, and of the cultural identities of
Ukiwacha Uturuki, hata katika mataifa jirani ya China ambayo raia wake ni miongoni mwa wale wanaoshikiliwa kwenye makambi jimboni Xinjiang kama vile Kazakhstan na Kyrgyzstan ziko kimya. Wadadisi wanasema mataifa hayo mawili yaliyowahi kuwa sehemu ya muungano wa Kisovieti yanasaka kufaidika na mradi wa ukanda wa barabara wa China Na kwa hivyo fedha za Kichina, wanasema wakosoaji, zimenunua utu wa majirani. Mbiu ya Mnyonge inakunja jamvi lake hapa, ambapo kwa leo tulizungumzia mateso yanayopata Waislamu wa jamii ya Uighur katika jimbo la kaskazini magharibi la Xinjiang nchini China na ukimya wa mataifa jirani. Nilikuwa wako Mohammed Khelef hapa studioni Bonn, na kuaga kwa heri hadi mara nyingine.
Unaweza msikilizaji kukisikiliza tena kipindi hicho katika mtandao wetu dw.com/Kiswahili. Hivi sasa ni saa 8 kasoro dakika 11 saa za Afrika Mashariki. Unaisikiliza DW kutoka Bonn.
DW Vijana Mchaka Mchaka.
Ujana ni sehemu muhimu ya maisha ambayo ina mambo mengi yanayojitokeza katika safari ya kila binadamu. Ni wakati wa kujitambua na kutafuta uhuru wa kujitegemea maishani kwa ajili ya siku za usoni. Ni wakati pia ambapo unakuwa huru kuanzisha mahusiano ya kimapenzi, lakini katika safari hiyo kuna vijana wanaopoteza maisha yao kutokana na kile tunachoweza kuita kuwa ni penzi hatari. Kumekuwa na matukio mengi sana nchini Kenya ya vijana wanaouana kutokana na mapenzi yaliyokwenda mrama. Kipindi cha leo cha Vijana Mchaka Mchaka kinauliza, je, penzi limeingia sumu? Kwa nini tamu inageuka chungu? Mimi ni Bruce Amani.
Mili yetu yakigusana yo ni sawa. Nimefika peponi, moyo umeruka, ai wewe mchumba.
Mwanafunzi wa chuo alazwa kwa kushambuliwa na mpenzi wake, auliwa kwa kuchomwa kisu na mchumba wake, mwanamke akatwa kwa shoka na mpenzi wake, mwanamme amuua mkewe kabla ya kujitoa uhai. Ni baadhi tu ya vichwa vya habari ambavyo tunaendelea kuviona kila kukicha kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii. Vichwa hivi vya habari vimezusha mdahalo maofisini, majumbani, kwenye mitandao ya kijamii na maeneo ya starehe kuhusu hali jumla ya jamii zetu. Rita Onyunge ni mwanafunzi wa chuo kikuu nchini Kenya na anasema matukio haya yamefikia kiwango cha kutisha.
Mimi nikiwa msichana wa chuo kikuu ninaweza kusema kuwa wasichana wengi ambao tuko shuleni pamoja wanaishi na wachumba wao. Sasa unapata kuwa hawa wasichana wanapewa kila kitu, yaani mchumba ndiye analipa nyumba, anampatia hadi pesa za matumizi, anamlipia kila kitu. Unapata hadi mwingine anamlipia karo. Mzazi akituma pesa yeye anakula, mchumba wake ndiye anamlipia karo.
Na inawahusu vijana sio tu wa kike bali hata wa kiume. Lakini katika kuzingatia takwimu, wanawake ndio wahanga wakubwa wa matukio ya uhalifu wa mapenzi. Mbona inakuwa hivyo? Bonsiana Nasiali kutoka Eldoret nchini Kenya anachangia.
Na hii ni kwa sababu mwanamke ni kiumbe dhaifu ikilinganishwa na mwanaume. Wengi wao ndio wanaouawa kwa sababu hawana nguvu za kujikinga ama kujizuia. Wengi wanaviziwa kwa vifaa butu na kuuliwa, kufungwa kwa nyumba na kuchomwa.
Wataalamu wanasema ongezeko la matukio haya linatokana na uozo katika familia za kisasa, kwamba kizazi cha zamani kililelewa katika misingi imara. Profesa Kennedy Ongaro ni mhadhiri wa chuo kikuu nchini Kenya anayefundisha sosiolojia.
Mila na desturi zinazidi kudidimia. Wazazi wameepuka jukumu zao kulea watoto wao kulingana na mila na desturi. Sasa unazidi kupata ya kwamba wazazi wengi wanatoka kwa nyumba asubuhi, wanarudi usiku na hawana nafasi ambao ya kutosha kuelimiza na kukuza mila zao ambao ni ya kulea watoto kulingana na desturi ya Mwafrika.
Aidha, kuna hoja kuwa mtoto wa kiume ametelekezwa na jamii, kwa hiyo anakuwa bila msingi imara wa maadili mazuri ya kifamilia. Msikilize Rita.
Mashirika mengi yametokea kumsaidia mtoto wa kike aweze kujinufaisha kimaisha, aweze kusoma hadi chuo kikuu, aweze kupata kazi, aweze kuwa mfano bora katika jamii. Na hivyo basi, ili mtoto wa kiume kuweza kuonekana kuwa bado yeye ana nguvu, hawezi sema shida zake, hawezi toka mbele aseme oh, nina shida, nataka usaidizi. Shida hizi anaziweka ndani.
Hamis Wangara kutoka Mumias anasema jamii nyingi zinasisitiza kuhusu haja ya kumwandaa mtoto wa kike kuhusu changamoto za maisha na hasa ndoa, tofauti na ilivyo kwa mtoto wa kiume.
Hata katika matayarisho ya ndoa
Utapata kwa mara nyingi ni bi harusi mtarajiwa tu atakayepelekwa katika mafunzo maalum kumwelimisha jinsi atakavyoishi na mume. Kwa hiyo sio rahisi usikie kwamba bwana harusi mtarajiwa amepelekwa sehemu fulani kupokea mafunzo maalum kuhusiana na jinsi anavyostahili kuishi katika maisha ya ndoa. Kwa hiyo mtoto wa kiume huwa halelewi akijua kwamba maisha yanapanda shuka fulani fulani, na pia ulimwengu wa mapenzi huwa unapanda shuka fulani fulani.
Lakini Nasiali anatofautiana na dhana kuwa jamii kwa sasa inatilia maanani haki za mtoto wa kike na kumtelekeza wa kiume.
Mtoto wa kiume bado ametukuzwa kwa kiwango kikubwa mno katika jamii zetu za Kiafrika kuliko mtoto wa kike, na labda tutaweza kusema ndiyo maana wanahisi wana mamlaka ya kuua pendo kwa lazima hata kama hisia hazipo.
Wakenya walianzisha kampeni kwenye mtandao wa Twitter ya Stop Killing for Love, yaani acha kuua kwa ajili ya mapenzi, ili kulaani ongezeko la mauaji ya wanawake yanayofanywa na wapenzi wao, wapenzi wao wa zamani, waume zao na kadhalika. Kuanzia kwa tukio lililolishtua taifa la mauaji ya Ivy Wangechi aliyekatwa kwa shoka na kijana aliyedaiwa kuwa mpenzi wake, hadi lile la kuchomwa kisu na kujeruhiwa vibaya sana mwanafunzi wa chuo kikuu cha Pwani na mpenzi wake wa zamani. Ni baadhi tu ya matukio yaliyojitokeza mfululizo katika kipindi cha muda mfupi na yaliyobahatika kujikuta katika vyombo vya habari. Huyo hapa Profesa Ongaro.
Katika mila na desturi ya Mwafrika, mauaji ni kitu ambao kilikuwa kinakasifiwa sana kwa hali ya juu, na ile desturi na mila ya Mwafrika kuua ilikuwa ni jambo ambao hata kuongelea watu walikuwa na naibu sana kuongea mambo ya mauaji. Wazazi wengi wamejiepusha na jukumu lao.
Ripoti iliyochapishwa na ofisi ya Umoja wa Mataifa kuhusu dawa za kulevya na uhalifu mwaka 2018 ilionyesha Kenya kuwa miongoni mwa nchi zenye matukio mengi zaidi ya kuuliwa wanawake. Wivu na hofu ya kuachwa ni miongoni mwa sababu kuu za mauaji. Dawa za kulevya na pombe ni sababu nyingine zinazolaumiwa kuchangia, kama anavyoeleza Profesa Ongaro.
Mambo kama marijuana. Sasa unapata vijana kama hawa wanafuta hii madawa au wanatumia madawa ya kulevya, alafu baadaye wanafanya hii vitendo na wanakuja kurealize later on ya kwamba kile kitendo walifanya kulingana na kile utumiaji wa madawa ya kulevya.
Je, watu siku hizi wamekuwa wepesi sana wa kushikwa na hasira na kuua kwa ajili ya kulipiza kisasi au kuyatatua masuala ya mahusiano yao? Kupitia hashtag ya Stop Killing for Love, vijana walibadilishana mawazo au ushauri wa namna ya kuepusha au kukomesha uhalifu huu. Kevin aliandika tweet akisema tunahitaji kufungua roho zetu na kuzungumzia masuala yetu kama wanaume, kwa sababu msongo wa mawazo ndicho chanzo kikubwa kinachomfanya mtu kuchukua uamuzi huu. Nikija kwako kama mwanamume mwenzako unisikilize, nikilia usinihukumu, bali usimame nami. Ni maoni anayokubaliana nayo Hamis.
Mimi nilihakikisha kwamba nimemhusisha na kumjuza rafiki yangu kuhusu yale ambayo alikuwa yamejiri, na basi tukakaa naye akanisaidia kifikra, akaniambia mwenzangu usifanye hivi, badala ya hili hebu kafanye hivi na hivi. Pia hapo awali katika uhusiano wengine, pindi nilipohisi kwamba mahusiano yetu yana matatizo ambayo ni kama hatupati suluhu, ilinilazimu mimi kumweleza mwenzangu kwamba mimi sioni kama tutaendelea na uhusiano huu wetu, manake kila siku imekuwa ni hivi na hivi, ama kuna mambo fulani ambayo yanafanywa na yanafanyika na sijafurahia. Kwa hiyo ni bora labda sote tuachane, kila mtu aende zake, na bas tukaachana.
Rita anachangia akisema kwamba vijana wanapaswa kujitafutia na sio kutegemea cha mwenzie ambacho alikitolea jasho.
Ukiweza tia bidii katika kila kitu unachofanya itakunufaisha mwishowe. Lakini kwa sababu watu wengi hawataki kutia bidii, wanataka tu kukaa chini waweze kuishi haya maisha ya kistaarabu bila hata kuinua kidole. Unapata kuwa wanaingilia haya mapenzi ya kunufaika kifedha na kuweza kupata nyumba hizi. Nyumba hizi huwa haziji bure. Huyu ni mtu anayekununulia pia yeye ametia bidii, amekununulia, yani amekununulia kama mchumba wake.
Nasiali na Hamis wanasema elimu itolewe, lakini pia adhabu kali ichukuliwe dhidi ya wanaojihusisha na uhalifu huo.
Wakati mwafaka wa kuwepo kwa mafunzo ya jinsi ya kukabiliana na matatizo ya kisaikolojia hasa katika shule za upili, shule za msingi, vyuo vikuu na hata katika college za utendakazi tofauti tofauti.
Serikali pia inapaswa kukaza kamba wakati wa kushughulikia kesi kama hizi. Sheria kali zinafaa zitungwe kulingana na kesi ambazo zinahusiana na fujo au vurugu za kijinsia. Hukumu kali zinafaa zitolewe mshtakiwa yoyote anapopatwa na hatia ya kumdhulumu mwenziwe. Hili litakuwa funzo kali kwa wengine wote wenye tabia kama hizo.
Mwisho wa Vijana Mchaka Mchaka. Namalizia na ujumbe huu kwamba hata kama simulizi ina pande 30, hakuna yoyote kati ya hizo inayohalalisha kumtoa mtu uhai. Mwisho wa Vijana Mchaka Mchaka. Mimi ni Bruce Amani. Kwa heri.
Nam msikilizaji, umewadia wasaa mwingine wa kukupeleka katika chumba chetu cha habari ambako Yusra Buwayhid yuko tayari kukusomea habari za Afrika.
DW Habari za Afrika.
Dar es Salaam. Mmoja wa wakosoaji wakuu wa Rais John Magufuli wa Tanzania ambaye alishukiwa kutekwa takriban wiki moja iliyopita amepatikana usiku wa kuamkia leo akiwa amepigwa vibaya na sasa amefikishwa hospitalini. Hayo ni kwa mujibu wa chama kikuu cha upinzani nchini humo. Taarifa iliyotolewa na Chadema inasema Mdude Nyagali, ambaye pia mfuasi wa chama hicho, alikamatwa na watu wanne waliokuwa na silaha wakati akitoka kazini huko Mbozi, kusini magharibi mwa Tanzania siku ya Jumamosi. Katibu mkuu wa Chadema Vincent Mashinji ameliambia shirika la habari la AFP kwamba Nyagali amepigwa vibaya na sasa hawezi kutembea. Alipatikana akiwa ametupwa katika kijiji kimoja kilicho umbali wa kilomita 70 kutoka mahali anapoishi. Kampeni kubwa ya mtandaoni ilianzishwa mara tu baada ya tukio hilo kuripotiwa, huku wanaharakati, wanasiasa, wanasheria na wananchi kadhaa wakijiunga nayo kutaka kuachiliwa haraka kwa kijana huyo. Pretoria. Matokeo ya awali ya uchaguzi uliofanyika jana nchini Afrika Kusini yanaashiria kuwa chama tawala cha ANC kitaendelea kutawala, ingawa kinaweza kupoteza kura kwa asilimia 60 kwa mara ya kwanza tokea kumalizika kwa utawala wa watu weupe waliokuwa wachache. Hadi asubuhi leo, zaidi ya kura milioni 4 tayari zilikuwa zimeshahesabiwa kati ya wapiga kura milioni 26.8 waliojiandikisha. Kwa upande wa kura za kulichagua bunge, chama cha ANC kinaongoza kwa asilimia 55 huku chama kikuu cha upinzani Democratic Alliance DA kikiwa na asilimia 26 na chama cha siasa za mrengo wa kushoto Economic Freedom Fighters EFF kikipata asilimia 9. Kulingana na matokeo hayo ya awali, tovuti ya habari ya Afrika Kusini News 24 inatabiri kwamba chama cha ANC kitaibuka mshindi kwa asilimia 56 hadi 59 ya kura zote zilizopigwa. Juba. Rais wa Sudan Kusini, taifa tajiri kwa mafuta, amesema hatua ya kuunda serikali ya muungano inapaswa kucheleweshwa kwa angalau mwaka mmoja licha ya muda wa mwisho uliowekwa Mei 12 katika makubaliano ya amani yaliyotiwa saini mwezi Septemba yaliyomaliza vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo. Rais Salva Kiir amesema serikali haikufanikiwa kuwapokonya silaha, kuwapa makazi, kuwapa mafunzo na kuvijumuisha vikosi kadhaa tangu kutiwa saini kwa makubaliano hayo. Pia amelikataa pendekezo la kiongozi wa zamani wa waasi Riek Machar kwamba serikali mpya inaweza ikaundwa ndani ya kipindi cha miezi 6. Kiir amesema msimu wa mvua utafanya hatua ya kuwajumuisha vikosi vya waasi katika serikali kuwa ngumu katika muda huo miezi 6. Watu 400,000 wameuawa tangu kuanza kwa mapigano ya wenyewe kwa wenyewe Sudan Kusini yaliyodumu kwa miaka 5 yaliyoanza mwaka 2013 kati ya vikosi vilivyokuwa tiifu kwa Riek Machar na vile vilivyokuwa tiifu kwa Rais Salva Kiir. Abuja. Jopo la majaji watano nchini Nigeria leo limeanza kusikiliza malalamiko ya kisheria ya vyama vya upinzani dhidi ya ushindi wa Rais Muhammadu Buhari katika uchaguzi uliopita wa mwezi Februari.
Rais wa mahakama ya rufaa Zainab Bulkachua amesema shauri la malalamiko manne tofauti yamewasilishwa na vyama vya upinzani dhidi ya matokeo ya uchaguzi wa Februari 23 ambapo Buhari alishinda tena kwa muhula wa pili madarakani kwa asilimia 56 ya kura zote zilizopigwa. Atiku Abubakar, kiongozi mkuu wa chama cha upinzani cha People's Democratic Party PDP, alishika nafasi ya pili kwa kupata asilimia 41 ya kura. Shauri hilo la malalamiko litaanza kusikilizwa rasmi Mei 15 na Mei 16. Buhari ataapishwa mnamo Mei 29. Na hatimaye Accra. Polisi nchini Ghana imesema kwamba imewakamata watu 81 wanaoshukiwa kuunga mkono azimio la mkoa wa Volta lililo mashariki mwa nchi hiyo kutaka kujitenga na kujitangaza uhuru. Jumapili, viongozi wanane wa kundi linaloongoza vuguvugu hilo walikamatwa wakati lilipokuwa likijitayarisha kutangaza mkoa huo kama taifa linalojitegemea. Msikilizaji, na huu ndio mwisho wa Habari za Afrika kutoka hapa Bonn.
Na sasa maoni yako msikilizaji.
Na msikilizaji, karibu kwa awamu ya pili na ya mwisho ya kukusomea maoni yaliyonifikia hapa studio, nikianza na maoni katika ukurasa wetu wa Facebook. Kinyozi mstaafu Sidia Fuguru wa Kibonda, Kigoma, Tanzania, anasema wizara ya fedha nchini Kenya ni vyema ikakabiliana na matatizo ya wananchi badala ya kuongeza mshahara wa rais na makamu wake. Deus Mwondi wa Kakonko, ila kwa sasa yupo Geita, Tanzania. Yeye anasema pongezi kwa Watanzania wote tuliopaza sauti bila uoga mpaka Mdude Chadema amepatikana. Ferdinand Yakobo wa Katanga Kakonko, ila kwa sasa yupo Arusha, Tanzania, anasema ni vyema serikali ikaendelea kufanya upelelezi juu ya hao watekaji wa kimya kimya wanaoendelea kuwateka viongozi wa vyama pinzani na kuwajeruhi. Mudi Mlost wa Tanga, Tanzania, anasema viongozi wa Kenya muogopeni Mola, kuna majimbo yanakabiliwa na njaa, lakini nyinyi mpo makini kujiongezea mishahara. Ufisadi Kenya umekithiri.
Asante. Johannes John wa Kagogo, Muleba, Kagera, Tanzania anasema kweli Kenya wanasahau wananchi, wanajali viongozi. Inasikitisha watu wanahangaika na njaa halafu wanamwongezea kiongozi mshahara. James Erasto wa Mwanza, Tanzania anasema pongezi kwa jeshi la polisi kwa juhudi zake za dhati kumwokoa Nyagali akiwa salama. Naye Eric Victus Masawe, mkazi wa Mbezi Beach, Dar es Salaam, Tanzania anasema pumzika kwa amani mzee Reginald Mengi, hakika tutakuenzi kwa mazuri yako uliyofanya enzi za uhai wako.
Mashaka Juma Kayungilo wa Geita, Tanzania anasema kinachoendelea huko nchini Kenya ni dhahiri kabisa viongozi wako kimaslahi zaidi badala ya kutekeleza kilio cha raia wao. Kulimbi Alex wa Mwanza, Tanzania anauliza hivi vitendo vya utekaji vitatoweka lini nchini mwetu? Pole sana Mdude Nyagali kwa mkasa mkubwa uliokupata, hakika Mungu ni mwema. King Mapacha Elias wa Kigoma, Tanzania anasema ni jambo jema sana kuongezwa mshahara kwa hao viongozi wa taifa la Kenya. Obed Zenobi wa Kashinga, Ngara, Tanzania, yeye anasema hakika ni hatua nzuri walioifanya Wizara ya Afya ya Fedha nchini Kenya kuwaongezea mishahara Rais Uhuru Kenyatta pamoja na makamu wake, ila wajaribu kuwajali walimu, madaktari na watumishi wengine.
Asante Josephat. Amadi William kutoka Mbeya, Kyela, Tanzania anasema kama serikali imetoa kauli ya pamoja kumwongezea mshahara rais wao Uhuru Kenyatta na makamu wake William Ruto ni jambo jema tu, kipingamizi hakipo. Elisha Mnazareti Kyando akiwa safarini Arusha, Tanzania anasema nchi yetu ni kisiwa cha amani, lakini kufuatia hili wimbi lililozuka la utekaji unaofanywa na watu wasiojulikana unahatarisha usalama wa amani ya Watanzania. Kikubwa Watanzania tumshukuru Mungu kwa kumlinda Mdude Nyagali na kupatikana akiwa hai. Nimalize naye Donald Jobson wa Dar es Salaam, Tanzania anauliza Wizara ya Fedha huko Kenya kuongeza mishahara ghafla kulikoni? Je, wananchi wenu wana hali gani kimaisha?
Na msikilizaji, hadi hapo basi ndipo tunakamilisha matangazo yetu mchana. Mimi ni Josephat Charo na nimekuwa na mwenzangu John Juma. Tukutane tena jioni. Kwa heri.
Mlikuwa mkisikiliza matangazo ya mchana ya DW idhaa ya Kiswahili ambayo huanza saa 7 na kumalizika saa 8 kamili. Tulikuwa hewani kwenye mita bendi 19 sawa na 15,275 kilohertz, mita bendi 16 sawa na 17,710 kilohertz. Pia unaweza kusikiliza matangazo ya Kiswahili kupitia satellite Bed R4, SES 5, Hotbird 13B.